Tulikuwa tukitambua ujio wa mwezi wa Ramadhani, na kila kifikia tarehe ya kuangalia mwezi 29 au 30, tuliwaona babu zetu, bibi zetu, baba zetu, mama zetu, kaka zetu, dada zetu wanasimama baada ya swala ya magharibi au kabla ya magharibi kushughulika na ibada ya kuangalia mwezi. Na sisi tulikuwa tunakaa pale tunaangalia, na watoto wadogo mara nyingi ndio huwa kwa kutokana na nuru ya macho yao tukawa ni wa mwanzo mwanzo kwa tunaona mwezi ule pale, wazee wanakuja na kuzungukia hata watu 10 20, huko wapi ule ba wewe mtoto mwongo, haki ya Mungu wallahi ya Rasul masafi ya mtume ni unaapa mpaka hatimaye na wao wanakaa kwa macho yao ya kizeezee, hatimaye kweli ule pale umeonekana. Sasa kile kitendo cha Muislamu kushughulishwa na magharibi ile ya kuonekana kwa mwezi, akasimama kuonekana hasa anautafuta, kwake ni ibada kubwa. Sasa siku hizi tumeacha mambo haya. Unakaa unasubiria saa 2 TBC watangaze, unakaa unasubiria sijui redio gani watangaze, wewe hushughuliki, umekaa tu. Matokeo yake hapa hapa mjini, wacha vijijini, sijui ni aje tu, hapa hapa mjini kuna baadhi ya watu wanaamka na saumu, wengine wanaamka wanakula eti mimi sikupata taarifa nini ya mwezi. Si mambo ya aibu haya? Kwa hiyo ninakuombeni Waislamu wote kwa pamoja, siku ya kuangalia mwezi tutoke maeneo ambayo ndio magharibi yetu ya kuona kuzama kwa jua maeneo yetu, tukae tushughulike. Na ukishauona ule mwezi, kuna dua ya kuomba. Kila mwezi unapoandama kuna dua ya kuomba. Sijui huwa tunafanya hivyo au huwa tunauona tu umeshaona mwezi umetoka huo.
Kwa jumla ni kwamba tu mwezi umetoka.
Kwa jumla tu mwezi umetoka, lakini hatuna habari ya dua wala hatuna habari ya kitu chochote. Lakini kuna dua Mtume mfundisha, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani wassalamata wal islami wawafiqna lima tuhibbu wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Hii ni dua ambayo Muislamu anatakiwa kila unapoandama mwezi, baada ya kuuona tu ndio ule, anaelekea huko kwenye mwezi, anaanza kusoma Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wassalamata wal islam wafiqna lima tuhibbu wa tarda ya Rahman rabbuna wa rabbuka Allah. Hiyo dua ina maana kubwa, lakini ukiweza kuomba tena Mwenyezi Mungu ajalie kheri ya mwezi huo na kheri zilizomo ndani ya mwezi huo na kheri zitakazokuja baada ya mwezi huo, ujilinde na Mwenyezi Mungu na shari ya mwezi huo na shari zitakazotuka katika mwezi huo. Kwa hiyo Waislamu tunapitwa na mambo mengi muhimu ambayo tunapaswa kwa pamoja tujitahidi kuweza kuhakikisha tunafaulu katika hilo. Tuachane na lugha zinazosemwa kuna mwezi wa kimataifa, kuna mwezi wa Saudia, kuna mwezi wa BAKWATA. Hakuna mwezi wa Saudia, hakuna mwezi wa BAKWATA, wala hakuna mwezi wa nini wa kimataifa. Kuna mwezi mwandamo. Yaani vitabu vyote vinasema kuna mwezi mwandamo. Hakuna mwezi wa Saudia, wala hakuna mwezi wa kimataifa, wala hakuna mwezi wa BAKWATA, ila tuna mwezi mwandamo, ima wa Ramadhani au wa Shawwali na kuendelea. Lakini imani yako wewe katika Ramadhani, kama wewe ni mfungaji wa mwezi wa kimataifa, elewa haumo katika kundi la watu wanaefunga kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Wewe unafunga kwa ajili ya mwezi wa nini? Wa kimataifa, na sijui ni mwezi gani huo. Na anayefunga kwa ajili ya mwezi wa BAKWATA, sasa ni watu tu wajinga tu, wanafikiria tu mwezi wa BAKWATA, subirieni mwezi wa BAKWATA, maana sisi tunafunga kwa mwezi wa Saudia. Hakuna mwezi wa Saudia, si lugha hizo zipo. Hawa wanafunga mwezi wa BAKWATA, sisi tunafunga mwezi wa Saudia. Hakuna mwezi wa Saudia wala hakuna mwezi wa BAKWATA. Kuna mwezi mwandamo, hilalu, iwe ni hilalu Ramadhan au hilalu Shawwal. Ni mwezi mwandamo wa Ramadhani au mwezi mwandamo wa nini? Wa Shawwal. Ndicho kitu kinachofahamika hivyo.
Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Mufti, lazima tuhakiki jambo hili na tulithibitishe kwamba ni kweli kwamba mwenye mamlaka kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ni kiongozi wa dini katika taifa lao, ndio mwenye mamlaka ya kutangaza watu wafunge au watu wafungue. Ni waasi Muislamu kuwaasi amri ya maelekezo ya kiongozi wake wa taifa kwa kufuata kiongozi wa taifa jingine. Sijui nimeeleweka vizuri. Usimtii baba yako analoliamrisha kwako wewe, unakwenda kufuata amri ya baba mwingine, ni kumfanya baba yako kuwa ni duni na dhalili. Sasa sisi wajibu wetu kama Waislamu, tusifunge mwezi wa Saudia, wala tusifunge mwezi wa BAKWATA, wala tusifunge mwezi wa kimataifa, ila tufungeni mwezi mwandamo utakapoandama na kiongozi wetu mkuu wa taifa Samahatu Mufti na jopo lake watakapotutangazia, basi tunapaswa tufanye nini? Tufunge. Tupo katika dakika za mwisho, tutaendelea kuzungumza. Wiki ijayo ni masjidi ni Kadiria. Wiki ijayo tutakuwa Masjidi Kadiria, tayari tutakuwa ndani ya somo ya mwezi.